Za blessing nyingi kwa yeye ambaye tayari umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Sasa tunafahamu kwamba kijana kutokea pale Free Nation, hapa namaanisha Nay wa Mitego the True Boy, ameweza kuachia ngoma siku ya jana ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Rais wa Kitaa. Hii ngoma bwana, mpaka sasa hivi imeweza kukamatia number 1 on trending huko katika ukurasa wa YouTube na ikiwa na watazamaji 530,000. Kwa hiyo unaona kwamba ni jinsi gani kwamba ngoma ya Rais wa Kitaa imeweza kutoboa na sasa hivi imeweza kukamatia namba 1. Lakini jana nambari 1 alikuwepo ni kijana Harmonize, ndio alishikilia pale nambari 1 on YouTube, kutokana na goma lake ambalo linakwenda kwa jina la Teacher Konde ama linalofahamika kwa jina la Teacher Konde. Sasa Nay wa Mitego ameweza kuachia ngoma siku ya jana na hii ngoma inafahamika kwa jina la Rais wa Kitaa na mpaka sasa hivi imeweza kukamatia nambari 1 huko YouTube na ina watazamaji kama nilivyokuambia kwamba 530,000. Kwa hiyo tuliweza kumpigia Nay wa Mitego simu na akazungumzia mchongo mzima kuhusiana na yeye kukaa namba 1 on trending na nini ambacho kilimfanya ama idea ilikujaje mpaka akaamua kuja na ili goma ambalo linafahamika kwa jina la Rais wa Kitaa. Nay huyu hapa anazungumza mchongo mzima ulivyokuwa. Kwanza kaka, hongera kwa kukamatia nambari 1 on trending.
Nashukuru. Mimi japokuwa kwangu sio mchongo mkubwa, kwangu mimi ni ngoma ifike kwa watu, imewafikia, lakini pia kwa hilo nashukuru pia.
Yeah. Sasa hii inakujengea taswira gani katika picha yako ama katika kichwa chako ama kwenye muziki wako?
Ni taswira ya kile ambacho kinakuja kwangu ni kuonyesha watu wanataka nini. Yaani hii ni picha kwamba mziki wa rap una nguvu. Mziki wa rap ni mziki wa watu, yaani wala huwezi kutumia nguvu nyingi endapo utawazungumzia watu.
Okay.
Mziki wa rap always ni mziki ambao unazungumzia maisha ya watu. Kwa hiyo ukizungumza maisha ya watu, vitu ambavyo vinawagusa ni very simple. Nadhani hii nadhani hata kwa wasanii wengine ambao ni wana hip hop wenzangu, tujifunze kitu kwamba tunaweza. Hawa wanao imba miziki mingine, sio kwamba wao ndio wanastahili labda kukaa nafasi hizo, hata sisi tunaweza. Tena tunaweza kiurahisi zaidi kwa sababu sisi hatutumii nguvu kubwa.
Yeah.
Yeah.
Okay, idea labda ilitokana na nini bwana The True Boy? Kwa sababu ni ngoma ambayo umeelezea vitu vingi sana. Hii idea yako ilitokana na nini ama kuna mtu ambaye alikuja kukupa hii story?
Mimi mziki wangu hata ukiacha hii ngoma za design hii, hata hizi nyimbo ambazo tunaimbaga zingine labda za kuimba sijui za kufanya nini, Afro pop, mimi huwa napenda kuimba vitu ambavyo vipo, yaani naimba maisha ya watu, umeelewa?
Yeah. Okay.
So hapa katikati watu nadhani wananchi wamepitia changamoto kadhaa kadhaa, na walikuwa wanahitaji mtu wa kuwasemea for real kabisa. Wamepita sana kwenye page yangu kwa sababu watu wengi wanaaminiki kwamba labda mimi nina ujasiri wa kuwasemea. Na nilikuwa kila nikiposti nyimbo yangu kuna watu wana comment, bwana kuna hili na hili tuseme, bwana hakuna mtu wa kupaza sauti sema hiki.
Yeah.
Kila nikiposti kitu, hata nikiposti picha yoyote ile ya tofauti, lakini sitakuja hizo comment 10 20 nilikuwa naliona. Na baadaye nikagundua kwamba kuna kitu nadhani natakiwa kufanya, kwa sababu hakuna mtu amefanya. Nikachukua time yangu nikaangalia watu wanapitia challenge gani, watu wanataka kusikia nini, wana maumivu gani, kuna vitu gani wanataka virekebishwe na serikali yetu.
Yeah.
Nikasema acha nivizungumze kwa sababu nina imani tuna serikali yetu ni sikivu, itasikia kupitia mimi, sauti yangu. Nimejaliwa kitu ambacho naweza nikazungumza, kimekuwa na nguvu na ni kwa sababu ya support ya watu, mapenzi ya watu, kakiweka kwenye mziki na kimekuwa hivi ambavyo imekuwa.
Okay. Niliona Carry Mastory aliweza kucomment kwenye ukurasa wako akisema kwamba kipindi cha Rais hayati Magufuli mbona ulikuwa uzungumzi hivi vitu? Je, unahisi ni kweli kile ambacho Kerry alichokuwa anakizungumza?
Nisaidie wewe kunijibu hilo, alafu mimi nitaongezea maneno
Nikusaidie kwenye lipi The True Boy?
kwenye hilo hilo kwamba je, kipindi cha Magufuli mimi nilikuwa siimbi hizo vitu? Nisaidie wewe, nilikuwa siimbi?
Vilikuwa kuna ngoma ambazo uliweza kuziintroduce.
Mimi sio kuintroduce, mimi nilitoa wapo kipindi cha Magufuli, nikaenda nikakamatwa, umeelewa?
Yeah.
Rais Magufuli mwenyewe ndio alitoa Tamko kwamba niachiwe. Huyo dada nadhani amechanganyikiwa, analeta ushabiki kwenye vitu serious.
Okay.
Unaelewa? Mimi nilitoa wimbo unaitwa Alisema, eh? Alisema niliitwa mara tatu polisi, nikaitwa Basata. Unaelewa eh?
Yeah.
Siku tatu mfululizo mimi nashinda polisi na Basata kipindi cha Alisema. Ni kipindi ambacho alikuwa hayati Magufuli ndio rais. So huyo dada nadhani kidogo amechanganyikiwa, huwa hasapoti vitu vyangu. Sasa nadhani ile posti yake aliiposti baada ya watu kumwattack sana kwamba unaposti vitu hivyo, kuna wimbo anaye unagusa wananchi.
Yeah.
Nini kila kiposti watu walikuwa na comment hivyo. Ukiangalia posti zake mbili za nyuma kabla hajaposti ule wimbo, ndicho kilichokuwa kinamtokea. So aliposti kinafiki. So mimi sipendi watu wanafiki. Wewe kama huwezi kunisupport kaa kimya.
Okay.
Unaelewa?
Yeah.
Usiongee vitu ambavyo huna uhakika navyo, alafu una page kubwa ijapokuwa ni ya kimbea, lakini ni kubwa ambayo watu wanaifuatilia. Usipotoshe watu. Unaongea kitu ambacho watu wanajua kabisa. Mimi kipindi cha Magufuli nilikuwa naongea kama ninavyoongea hivi sasa.
Yeah. Okay, neno lake moja tu kutoka kwako Nay wa Mitego, nataka umwambie Carry Mastory neno moja tu ambalo labda litakuwa linamrekebisha.
Amepata bahati ya mimi kumzungumzia hayo niliyozungumzia, inatosha. Sidhani kama ni mtu ambaye mimi natakiwa kumjibu chochote.
Okay.
Watu pia wamemjibu. Nadhani kama unataka nijibu chochote, nenda kwenye page yake, kwenye post aliyopost, watu wamemjibu. Nadhani wamemjibu, wananchi wamemjibu. Mimi ni rais mzee.
Okay.
Mimi ni rais wa watu. Mimi ni rais wa kitaa. So nadhani ukiniingia, ukinigusa, huo umejipanga vizuri, una pointi za kuridhisha ili watu wakuelewe. So mimi nadhani nimejibiwa na mashabiki, so sina haja ya kujibu chochote.
Sawa sawa. Bwana Rais kutoka Kitaani, tutarajie lini album ama EP katika mwaka huu au mwakani pia?
Mwaka huu album inakuja. Album inakuja, nimepata simu nyingi za distributors, wadau kwa ajili ya kupeleka album. Nafikiri album inakuja, nimeanza kuifanyia kazi album. Niwaambie tu mashabiki wangu soon, mwaka huu hautoisha, album yangu itakuja.
Okay, mashabiki zako wanauliza maswali mengi bwana Rais. Why hatuoni kolabo za nje ya mipaka ya Tanzania? Kuna nini ambacho kinachoendelea?
Mimi nafanya vitu kwa target. Niwaambie tu watu ambao kama hawajui, mimi nishafanya collab kama tatu nne hivi za nje na nazo ndani, zina miaka miwili.
Okay.
Endelea, nazo ndani. So nadhani hizo collab watu watazifaidi sana kwenye album yangu. Nikirelease album watu watazisikia.
Sawa sawa. Bwana, nashukuru sana kwa time yako Rais kutoka Kitaa, the True Boy in the building.
Bwana, pamoja sana mwanangu, shukrani.
Big time. Sasa huyo ndo Nay wa Mitego, the True Boy, kama ulivyomsikia mwenyewe ameweza kufunguka kwamba idea ilitokana na nini na mchongo mzima, lakini pia niliweza kumuuliza swali lake ambalo Carry Mastory aliweza ku comment na kumuuliza kwamba why kipindi cha JPM haukuwa unatoa ngoma kama hizi, sasa hivi unaona kipindi cha mama ndo unajifanya na wewe sasa unaanza kutoa yale magoma yako. Na Nay kwa ameweza kujibu huo mchongo kwamba kipindi cha Rais Magufuli alishatoa ngoma kama mbili na zilishawahi kumletea matatizo, alishawahi kukamatwa akaitwa Basata, na Rais hayati John Pombe Magufuli yeye ndo aliweza kutoa kauli ya kusema kwamba bwana Nay wa Mitego aweze kuachiwa asishikiliwe na chombo chochote cha dola kwa sababu ni msanii ambaye anawakilisha maraia kutokea kitaani, au sio bwana? Wewe msikizi wangu, unalipi la kuniambia kuhusiana na mchongo mzima ambao Nay wa Mitego ameweza kufunguka siku ya leo baada ya kumpigia simu? Drop your comment kule YouTube, lakini pia nakusii usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Pia tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Nita Vida Mswazi on the MRC kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kulifollow ili mradi kuzipata zile updates zote kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. Mambo tengeru pemberu, pemberu tengeru.